Hii nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jinsi ambavyo amekuwa akiliwezesha Jeshi la Polisi katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku, hasa maboresho ya miundombinu na vitendea kazi.
Hapa imetulia. Hii inazingua. Mwanzo ilikuwa inalia.
Hakika tunamshukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Saizi iko hivi. Imetulia.
tunashukuru sana kwa kutuzindulia kituo hiki cha kimkakati na muhimu kwa eneo hili la jiji la Dodoma, kwani kitakuwa ni miongoni mwa vituo vya daraja A ambavyo tunaendelea kujenga kwenye wilaya zote nchini.
Imetulia. We, njoo sikie. We, njoo sikie, iko vizuri. Ni earphone yako. Sogea hapa hii haifiki. Sasa sikia hivyo, tulia. Sema yes, bora mwanzo ilikuwa inalia.
Kituo hiki kitahudumia jumla ya kata 8 zilizomo ndani ya wilaya ya Dodoma mjini ambazo ni Hombolo Bwawani, Hombolo Makulu, Kombo, Ihumwa, Chawa, Ipala, Mtumba na Chahanga.
Mwanzo ilikuwa inalia. Nasikia na wewe upepo ni pale alipo. Nasikia wewe.
Kata hizi kwa ujumla wake zina wakazi wapatao 108,377.
Sometimes tunasema hiyo ni natural kwenye
Kata hizi zimejumuishwa pamoja na kupewa hadhi ya wilaya ya polisi. Aidha, katika hafla hii pia umekabidhi magari 21 aina ya Toyota Land Cruiser Pickup ambayo yatatumika katika shughuli mbalimbali za polisi ngazi ya wilaya katika kukabiliana na uhalifu na uhalifu hapa nchini.
natural sound.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali kuendelea kutujengea vituo hivi vya daraja A na madaraja mengine ikiwemo kutupatia vitendea kazi kama haya magari imetuwezesha Jeshi la Polisi kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi na kupunguza uhalifu na kuwapa fursa wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo bila ya hofu ya uhalifu mkubwa. Tathmini tuliyoifanya inaonyesha kwamba kupungua kwa uhalifu kwa kiasi kikubwa imetokana na mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya Jeshi la Polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ikiwemo kufanya operesheni na misako, utumiaji wa vifaa vya kisasa ambavyo serikali inaendelea kuwezesha Jeshi la Polisi. Aidha, falsafa ya polisi jamii nayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuwaleta wananchi karibu na jeshi la polisi na hivyo kusaidia kupunguza uhalifu katika maeneo mengi hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, ili kukabiliana na uhalifu na wahalifu, Jeshi la Polisi limeendelea kutekeleza mambo yafuatayo: kuendeleza mkakati wa ushirikishwaji wa jamii pamoja na miradi ya polisi jamii na miradi yake yote, kushirikiana na mataifa mengine katika mafunzo ya kikanda na kimataifa ili kuwajengea maafisa, wakaguzi na askari uwezo wa kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu wa namna hiyo, kuendelea kushirikiana na wadau wengine kutoa elimu kwa jamii na kusisitiza uzingatiaji wa malezi bora kuanzia ngazi ya familia, kuendelea kutoa mafunzo kwa watendaji wa jeshi la polisi, kuimarisha na kuendelea kujenga madawati ya jinsia na watoto, kusimamia upelelezi wa kesi dhidi ya maadili, kuendelea kutumia na kuboresha matumizi ya TEHAMA, kujenga na kukarabati miundombinu mbalimbali na kuongeza vitendea kazi mbalimbali kama vile magari, pikipiki, boti na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kituo cha polisi ulichozindua leo ni mojawapo ya jitihada za serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuongeza miundombinu ya majengo kwa jeshi la polisi ili kuliwezesha kufikisha huduma zetu karibu na wananchi na kwa urahisi zaidi. Ujenzi wa kituo cha polisi Mtumba ulianza tarehe 7 Julai mwaka 2021 na uwekaji wa jiwe la msingi ulifanywa tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka 2021 na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kituo hiki kimejengwa kwa miezi 15 hadi kukamilika kwake na kina jumla ya ofisi 39 ikijumuisha ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya, ofisi ya mkuu wa upelelezi wa wilaya, ofisi ya mkuu wa kituo, ofisi ya dawati la jinsia na watoto, vyumba vya mahabusu ambavyo viko 7 katika mgawanyiko wa wanaume 2, wanawake 2, watoto 2, watu wenye mahitaji maalum kimoja. Kuna maghala matatu ya kuhifadhia vitu ama vifaa mbalimbali, ukumbi wa mikutano mmoja na ofisi za watendaji mbalimbali 24. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu umetekelezwa kwa fedha ya serikali kiasi cha shilingi milioni 977 na umesimamiwa na wataalamu wetu wa Jeshi la Polisi kwa kutumia mfumo wa Force Accounts na ulikamilika mwezi Disemba mwaka 2023. Mheshimiwa Makamu wa Rais, miundombinu ya majengo mengine yaliyokamilika katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita ni kama ifuatavyo: Vituo vya polisi 27 vyenye thamani ya fedha ya Kitanzania shilingi bilioni 9.6. Katika vituo hivi, vituo vya daraja A vipo 6, daraja B vipo 8 na daraja C vipo 13.